Mmoja akilalamika akasema kunakuwa kuna shida. Unaweza ukawa ukiwa unafanya biashara nje ya Dar, mtu anaweza akaku WhatsApp akakwambia, jamani, nywele zako nzuri, unauzaje? Mkapatana bei, mkafika, afu ukamwambia hivi, utaratibu wa kusafirisha ukoje? Ukishamwambia tu mimi niko kumbe mpo Kahama, basi nilijua Dar. Nishasikia watu wa biashara wakilalamika. Kwa maana na sisi pia mtu akiwa Dar tuseme basi nilijua China moja kwa moja unasafirisha. Lazima tuthamini na tuamini kwamba kila sehemu fursa zipo, na ndio maana sisi sio Kahama, mikoa yote tunayokwenda hatubebi nguo wala mawigi, vitu vipo huko huko. Asante sana. Na sasa tuzo inayofuata ni tuzo ya sekta ya ujasiriamali. Naomba tuelekee katika screen tuweze kuangalia.
Tuzo za Malkia wa Nguvu 2024 Shinyanga, Kahama. Tuzo inayofuata mjasiriamali bora.
Kwa siku kadhaa za nyuma, mkoa wa Shinyanga na mikoa ya jirani ilipitia katika uvuli wa dhana potofu juu ya mama au bibi kuwa na macho mekundu ni kiashiria cha kuhusishwa na imani za kishirikina. Kupitia hilo lilimuibua malkia wa nguvu Kokusima Alex Kalokola kuanza harakati za kuelimisha jamii kwamba macho mekundu ni matokeo ya vitu vingi, mojawapo ni matumizi ya nishati chafu ya kuni. Wakati anafanya hizi harakati, aliona kama fursa adhimu ya kuanza kujaribu kuuza nishati safi kwa wakazi wa Kahama.
Nilihamasika nikaamua kujihusisha na biashara ya gesi baada ya kuona jinsi ambavyo kina mama wanapata shida nyingi, wanaathirika kwa matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa. Kwa hiyo mimi nilikaa nikaangalia, pia nikaangalia eneo letu la Shinyanga, especially Kahama, nikashawishika kuanza biashara ya gesi kwa sababu ya uhitaji niliouona katika eneo hili.
Aliamua kuingia kwa miguu miwili katika biashara ya usambazaji nishati safi, na si kwa udogo. Alitumia nafasi hiyo kuwasilisha mradi wake kwa kampuni ya gesi, ambapo alipata mkataba wa kusambaza gesi kwa wilaya yote ya Kahama.
Ninasambaza gesi ya manispaa ya Kahama, halmashauri ya Ushetu, halmashauri ya Msalala, halmashauri Shinyanga vijijini, halmashauri ya Mbogwe, pia halmashauri ya Bukombe. Na pia si kusambaza tu gesi kama biashara, lakini pia kuhamasisha jamii kutoka kwenye utumiaji wa nishati chafu na kuingia katika nishati safi.
Kupitia kampuni anayoimiliki ya Kagori Enterprises, sasa ni malikia mkubwa kabisa. Amefanikiwa kutoa ajira zaidi ya 250 za mawakala, na ukiongeza waliopo katika mnyororo wa thamani kama bodaboda, magari ya usambazaji, inaongezeka wanufaika wa biashara ya usambazaji wa gesi anayofanya.
Nimefanikiwa kuwa na mawakala 242 wanajihusisha na uuzaji wa gesi, lakini pia tuna vijana wengine ambao wanahusika moja kwa moja kusambaza hii gesi kumfikia mlaji. Najisikia fahari kwamba kuna sehemu ambayo nimechangia katika jamii na pia katika nchi yangu kuongeza mapato ya serikali.
Kokusima anaamini hakuna sababu ya kutumia nishati chafu wakati ni ghali ukilinganisha na matumizi ya gesi, na katika kulifanya hilo kupitia biashara yake ametoa zaidi ya mitungi 1000 bure kwa wamama ntilie ili waonje furaha iliyopo kwenye nishati safi.
Wakati naanza nilikuwa na mitungi 500 tu, lakini mpaka sasa tunavyoongea nina mitungi zaidi ya 6,000 ambayo imesambaa katika hizi halmashauri zote, na furaha yangu kubwa ni kumkomboa mwanamke, hasa hasa mwanamke akitoka kwenye kupikia hii nishati chafu na akaweza kupata elimu na kupikia nishati safi, tutakuwa tumemwokoa. Kwa hiyo ile inaleta faraja kwangu kwamba kuna kitu nimefanya katika jamii.
Mbele yenu ni malkia wa nguvu Kokusima Alex Kalokola. Weka tuweke.
Mimi Kokusima ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Kusikia shangwe la kutosha kwako Kusima. Vigelegele kwake, kelele nyingi. Malkia wa nguvu, karibu sana. Karibu sana Malkia wa nguvu kwenye stage. Kwa Kusima, wewe ni malkia wa nguvu. Na katika kumkabidhi tuzo malkia wa nguvu huyu, ningependa kumkaribisha meneja mafunzo na usimamizi kutoka CRDB Bank Foundation, Mr. Joshua Mwakalobo, pamoja na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Julius Mtatiro. Karibuni sana tuweze kumkabidhi na kuweka historia kwa malkia wetu wa nguvu jioni ya leo. Karibuni sana. Hongera sana. Hongera sana. Oyo amekabidhiwa cheti chake. Hongera sana na anapokea tuzo. Hongera sana. Wewe ni malkia wa nguvu. Ehe, pata picha hapo. Ehe. Okay, sawa. Naomba sasa nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu, malkia wa nguvu, baada ya ushindi.
Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa hapa siku na saa ya leo. Pia nashukuru sana Clouds Media kwa kutambua uwepo wetu na kuweza kuandaa tamasha kama hili. Asanteni sana.
Asante. Hana maneno mengi, kazi ndio inafanya kazi. Wewe sasa. Haya, mawili matatu kutoka kwa wahisani wetu. Umemaliza kwa kushima?
Moja la mwisho.
Ah, okay, la mwisho sawa. Haya, malizia.
Naomba kuchukua nafasi hii kama mdau wa mazingira kuwahamasisha kina mama. Naomba tuokoe mazingira, pia tuokoe afya zetu kwa kutumia nishati safi. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Karibu sana bosi.
Asante. Habari ya jioni mabibi na mabwana. Na mimi naomba niige Ushetu mpo. Sasa shughuli inaenda hivi. Ushetu sisi tunasema ulipo tupo. Sawa sawa eh? Hiyo ni salamu yetu ya benki ya CRDB. Ulipo
Tupo.
wageni waalikwa wote, ulipo.
Tupo.
Asante. Na awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo mahali hapa, lakini pia nishukuru pia uwepo wa ninyi wote ambao mmejumuika nasi, lakini bila kusahau nitambue uwepo wa Mheshimiwa mgeni rasmi Anthony Mavunde kwa kujumuika nasi na kuona ni vyema pia kuja kuangalia Malkia wa Nguvu ambao wamejitokeza siku ya leo. Lakini kipekee tu, japo sio kwa muhimu, wote mmependeza. Na niwaambieni, kama una wigi umeazima, si ndio? Mpigie simu mwenzako nyumbani, mwambie nitarudisha kesho asubuhi. Sawa eh? Haya, sasa na sisi twende moja kwa moja. Benki yetu ya CRDB kupitia taasisi ya CRDB Bank Foundation, tukiwa ni moja ya wadhamini katika tukio hili. Safari hii ambao nadhani tulianza Mwanza kama sijakosea, na bado hii tukaendelea kuja Shinyanga na Kahama. Sisi pia imani yetu na dhana yetu kubwa ni katika kuhakikisha tunamkomboa mwanamke. Tumekuwa tukiyafanya mengi sana katika jamii yetu ambayo yeye inatuzunguka, kwa sababu tunaamini mchango wa mwanamke ni mkubwa sana, kwa sababu mama huyu ndio anayepika chakula nyumbani, mama huyu ndio anayehakikisha watoto wamevaa sare nzuri nyumbani, mama huyu ndio anayehakikisha mwanaume anakula wakati gani, si ndio? Kwa hivyo mna kila haja ya kusimama na kufurahia nafasi zenu ambazo mnazijua. Jipigieni makofi.
Kwa kuyasema hayo sasa, mimi nitaenda moja kwa moja kulingana na muda. Leo hii tumekwenda kujifunza mambo mengi sana ambayo kwa wengi mtakuwa mmeita historia tayari na mmejenga dhana kubwa katika maisha yenu, kwa maana ya kwamba kile kilichofundishwa kama utakuwa mwepesi wa kukitumia kazi au kuchukulia hatua au kuita ni fursa, utakuwa ni vyema na utaweza kuendelea. Sasa sisi benki ya CRDB kupitia taasisi yake ya CRDB Bank Foundation tumekuwa tunafanya mambo makubwa matatu kupitia programu yake ya Imbeju ambayo tunasema ni mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake. Lakini hasa tumewalenga wanawake kwa sababu tukiamini hawa ndio wale ambao wengi wanaamini katika kurejesha marejesho. Tukikupatia pesa unarejesha kwa wakati. Sasa mambo makubwa matatu haya, jambo la kwanza tumekuwa tunasema hivi, tunakupatia elimu ya fedha katika kile unachokifanya ili uongeze uthamani wa uzalishaji, tunakupatia elimu ya fedha. Lakini sio hivyo tu, tunahakikisha tunakupatia usimamizi wa biashara yako yote unaoifanya kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa kukutanisha na wataalamu mbalimbali ambao wamebobea katika masuala unayoyafanya wewe. Lakini jambo kubwa la mwisho, sisi tunafanya tunawawezesha wanawake wajasiriamali kwa kuwapatia mitaji wezeshi, nazungumzia fedha, si ndio ambazo hazina marejesho, hazina riba, niseme hivyo. Kwa gani tunahitaji kukua na wewe. Biashara yako ulivyokuwa unaifanya kwa udogo, tunataka tukue na wewe ili baadaye uje uweze kunufaika na taasisi nyingine yote ya kifedha bila kuwa na masharti magumu. Lakini bado upande mwingine wa benki tunayo huduma kemwa kemwa ambazo benki yetu ya CRDB inazitoa. Tunayo Malkia Loan, tunayo Malkia Account. Zote hizi tunataka kuendelea kutambua mchango wa wanawake. Lakini mwisho na mwisho, nipende kuwashukuru Clouds Media Group kwa kuliona hili jambo ni la muhimu sana. Kwanza kutukutanisha siku ya leo, ikiwa ni lengo mojawapo pia kubadilisha mambo mawili matatu, kwa sababu tunalenga kujifunza. Lakini sio hivyo tu, naona kuna wengine wamesema ushetu hapa wamekaa peke yao. Mkiishi hivyo network yenu itakuwa hapo hapo. Tulitegemea tuweze kuchangamana, si ndio? Hiyo ni sehemu pia ya changamoto ambayo nikileta kwenu tutaifanyia kazi. Kwa hivyo Clouds Media ninawashukuruni sana kwa niaba, tunajua kila kitu kitakwenda kuwa sawa sawa.
Okay.
Nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni Joshua Mwakalobo, meneja mafunzo usimamizi kutoka CRDB. Kafanya kazi kweli kweli mchana wa leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru. Asante sana kwa kuweza kutukabidhia tuzo malkia huyu wa nguvu ambaye wanamsubiri wamuage. Ndio mnamsubiri kweli? Haya, DJ shusha malkia wa nguvu. Wewe.
Malkia wa nguvu.
Haya. Asante sana malkia wa nguvu, tuzo zinaendelea na zimebaki tuzo chache tu. Tunawashukuru tena tena kwa mara nyingine NSSF. Wanajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Wamefanya kazi kubwa sana kwa wiki nzima tulikuwa tunazunguka kuzungumza na wajasiriamali namna gani wanaweza wakajiwekea akiba yao leo na kesho. Leo una nguvu, unatoka unaenda kufanya kazi, hujui kesho utakutwa na kitu gani. Lakini vile vile CRDB Bank Foundation kupitia program ya Imbeju, na mchana wa leo tumepata darasa kubwa sana. Kwa lolote ambao unataka kufahamu zaidi, pengine umepitwa, tembelea tawi la benki ya CRDB alafu waulize kuhusiana na program ya Imbeju, watakuelewesha. Tigo, hatuna cha kuzungumza zaidi. Tunatumia mawasiliano, tuna njia za kila siku, wameupdate app mpya na kila kitu kutoka kwao. Kwa wewe mfanya biashara, jua kwa sasa biashara ipo katika mtandao. Tigo tuko nao. Mama Mia Soko. Wangapi wanafahamu kuhusiana na Mama Mia Soko? Kama haufahamu, muda sio mrefu hapa tutaweza kupata elimu kuhusiana na Mama Mia Soko. Unalalamika kwamba una idea ya biashara lakini hela mtaji ya kuweza kulipa frame, sijui kulipa nini huna. Kuna njia za kisasa za kufanya biashara ukiwa nyumbani kwako. Tunashukuru sana Asfa Engineering, Home Base Sign and Printing, Mama Johnson Catering, Kichomi Decoration ambao wametupambia hapa leo hii, Our Digital Group. Nawashukuru sana vile vile Salome Wig, lakini vile vile tunawashukuru Whitney Fashion ambao wametuvelesha usiku wa leo, mimi pamoja na mwenzangu Gea Habib. Sasa baada ya kuzungumza hayo machache, naomba sasa hivi niweze kumkaribisha Balozi Angelo. Huyu ni mwakilishi wa Mama Mia Soko Kwa ajili ya kuweza kuzungumza fursa za kidigitali. Fursa za kidigitali. Alafu naomba msikilize kwa makini kabisa. Wewe ambao mpaka leo hujaanzisha biashara kwa sababu frame umeambiwa bei kubwa. Makofi kwake jamani. Malkia huyo. Ehe. Karibu sana.
Asante sana, asante sana dada yangu Dahu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu, rafiki yangu, mtani wangu, ndugu yangu Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini. Ninayo heshima pia kutambua uwepo wa kaka yangu, kaka Julius Mtatiro, mzee wa harakati za jogging kule Masasi, sasa naamini amehamishia Shinyanga mjini. Wana Shinyanga najua mtanufaika. Na kipekee zaidi nitambue uwepo wa mkurugenzi, dada yangu, mama yangu Sheba Kusaga, ambaye amekuwa akitulidi pamoja. Nimepata nafasi fupi sana ya dakika angalau 2 au 3 kusema na ninyi kupitia jukwaa hili la Malkia wa Nguvu leo. Wana Ushetu mpo? Wana Kahama mjini mpo? Kodi ni ile ile, kodi ni ile ile, Mama Mia Soko. Tuliokuwepo asubuhi nilisema Mama Mia Soko ni jukwaa la mtandaoni linalomnufaisha mtumiaji na mlaji, ambao wote kwa pamoja kupitia mtandao wanaweza kunufaika. Mmoja anaweza kununua, mwingine anaweza kuuza. Lakini pia nikakumbusha, nikasema hauwezi kuwa mjumbe wa Mama Mia Soko bila kuamua kuwa mwanachama. Kwa hiyo kwa Mama Mia Soko tuna wanachama. Wewe mama, wewe kaka, wewe baba, unaweza kuamua kuwa mwanachama wa Mama Mia Soko. Utaratibu wetu ni mwepesi sana kwa sababu ya muda. Utatembelea website yetu ya www.mamamiasoko.co.tz. Ukienda pale unaweza ukajiunga moja kwa moja. Utaona namna nzuri ambavyo unaweza kufanya. Lakini pia ukitaka kuwa mwanachama wa Mama Mia Soko, gharama ni nafuu zaidi. Ada yetu ya kwa mwaka ni 180,000 tu. Na baada ya kujiunga kuwa mwanachama utaweza kuuza na kununua bidhaa zako. Lakini kuna muda unaweza usitake kuuza wala kununua, ila ukawa mwanachama tu. Ila inawezekana dadangu hapa aliyeshinda tuzo ya urembo leo, wewe mwanachama umeona dadangu yuko pale, ukamlifaa mtu mwingine, ukamwambia ukitaka wigi nzuri nenda kwa fulani. Ukifika pale, sisi Mama Mia Soko tutakulipa wewe kwa sababu utakuwa umemlifaa mtu mwingine kuweza kutoa huduma. Tuko pamoja wana Ushetu? Tuko pamoja wana Shinyanga? Yes. Sasa nichukue nafasi hii kuwaomba nyote kupitia jukwaa hili la Malkia wa Nguvu. Sisi tupo kwa sababu ya kuhakikisha tunaendelea kuongeza fursa kwa kina mama, lakini kwa kina malkia, mamalkia wengi na mabalkia wenzangu, ili tuweze kuikomboa Tanzania kuhakikisha inafika kwenye kilele cha juu. Hivyo niwaombe msiache kutembelea page yetu ya Instagram, angalia tu Mama Mia Soko, utatupata pale. Au ukitaka kwa mawasiliano zaidi piga namba 0750958802 utatupata. Dada Dau, popote ulipo.
Kwamba umemaliza.
Mimi nimemaliza kwa sababu hao watu leo nikupe tu siri. Pale mchana nilivyozungumza nimepata watu 39. Wananitaka niwepo Shinyanga kesho kwa ajili ya kuzungumza nao. Ninajua usiku wa leo nitapata wengine ambao watajiunga na sisi kuweza kutumia huduma ya Mama Mia. Ila kwa kuwa Malkia wa Nguvu inaenda mikoa 7 Tanzania, na sisi Mama Mia Soko tutakuwa huko tukizungumza na mamalkia na mabalkia, mamalkia vijana na mabalkia vijana, ili kuweza kuhakikisha tunaifikia hapa. Lakini tu mwisho nimuombe Mheshimiwa Waziri, kaka yangu, najua pale Dodoma kuna mamalkia wengi, Mabalkia wengi, lakini kuna vijana wengi wanakutegemea. Sisi Mama Mia Soko, kwa niaba ya mkurugenzi wangu dada yangu Doris, ameniomba nikwambie, anaomba rasmi uwe balozi wetu wa Mama Mia Soko pale Dodoma, na naamini utakubali jambo hili. Lakini kakaangu Julius Mtatiro, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na wewe hatuna shaka, najua tutapata momenti nzuri tueneze Mama Mia Soko pale Shinyanga. Asante sana, nawashukuru na wapenda, niwatakieni usiku mwema, endeleeni kuenjoy Malkia wa Nguvu. Malkia wa Nguvu!
Weka tuweke.
Sijasikia. Malkia wa Nguvu!
Weka tuweke.
Watu wa Ushetu, Malkia wa Nguvu! Unaweka, tunaweka. Asante sana Clouds Media.
Haya, asante sana na kushukuru sana. Ratiba ni ndefu. Mpo tayari kwa Christian Bella? Mpo tayari kwa Bella? Sawa. Najua Bella akiimbaga nani kama mama, watu wengine wanalia hapa, sio mchezo. Sasa ili msije mkalia, kwanza ningependa nichukue nafasi hii tuende kwenye break kidogo, tuweze tukapate chakula, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea. Muda ukienda sana tutakula daku sasa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye chakula. Ushetu mpo? Mnaanza nyinyi chakula? Hapana. Ningependa meza kuu, mkurugenzi wetu wa biashara Sheba Kusaga umuongoze mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Anthony Mavunde pamoja na wakuu wa wilaya na meza kuu kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Na wengine mliobakia mtaona wasichana wakizunguka kwenye meza kwa ajili ya kuweza kunyanyua meza moja baada ya nyingine. Baada ya hapo kuna burudani kutoka kwake Christian Bella. Kwa hiyo mshibe kabisa ili msije wakati wa kula mkaanza mambo yakawa mengi, maana Bella huwa analiza watu.